Mwamba.
Vipi?
Kwema.
Mbona uko hapa?
Unakuta kutafuta ametoka.
Nasma yuko wapi? Atoka. Sasa saa ngapi? Maana maisha yaisha kwa magumu haya.
Amewahi kutoka kidogo. Nafikiri baada muda kidogo kabla game haijaisha amechomoka.
Saa 12. Vipi lakini? Kazi na ndani?
Nashukuru Mungu.
Sasa yaani unakaa muda sijui hata kama saa 12 imefika.
Mihangaiko. So unataka kuwatazama wananchi lakini?
Game nimeangalia.
Umeonaje wananchi? Baada ya kichapo cha Ihefu wamerudi sasa tena.
Nakumbuka wakati ule hayati Magufuli kwa
Kwa kile kicheko kile. Aha.
Nimeangalia mechi, of course nimeangalia, ndio maana nimechelewa chelewa, ilinikuta njiani, kabidi nitulie mahala nikutane nayo niangalie angalie, au sio bwana? Mechi nzuri ilikuwa mechi nzuri.
Sawa sawa. Unaandika kwanza jina?
Mimi naangalia tu vijana mnafika kweli?
Tunafika, sio na majina.
Naona mpo.
Sawa.
Vipi kazi?
Salama. Nisema nikikutana na wewe nitakuuliza hichi kitu. Leo katangaza Mvula.
Gwiji legend.
Gwiji Senior Mvula. Alikuwa kwenye microphone. Ametangaza moja ya michezo ambayo imekuwa bora sana kwa wananchi.
Kweli ni kweli.
Kwa upande wako wananchi umeonaje?
Unajua wananchi kwa maana ya Yanga ambao ndio mabingwa watetezi wa NBC Premier League ni timu kubwa yenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja na ubora wa timu.
Ndio.
Unajua kunakuwa na wachezaji wazuri alafu kunakuwa na timu nzuri na timu bora.
No. Nzuri.
Mambo mawili tofauti hayo.
Ni vitu viwili tofauti. Okay.
Unaweza kuwa na wachezaji wazuri mmoja mmoja, individual, wazuri mno, lakini sio na timu. Na ndio maana mwaka 2002 baada ya World Cup wale Real Madrid Los Blancos walisajili Galactico, nyota wakubwa wote wa dunia.
Madrid ilikuwa imesheheni namna hii.
Yaani nyota unawajua wewe wamekaa pale. Lakini timu kwa maana ya muunganiko walistruggle kweli kweli. Kwa hiyo kuwa na wachezaji bora wengi haimaanishi una timu nzuri.
Haswa.
Unaweza kuwa na wachezaji average, si chini si juu, lakini ukawa na timu nzuri.
Okay.
Kwa hiyo Yanga wana bahati, wana wachezaji wazuri mmoja mmoja na wana timu bora.
Ni bahati hiyo.
Ni bahati, haitokei mara nyingi, na ndio maana katika historia ya Yanga kuna nyakati za dhiki wamepitia ngumu sana, lakini this time wako bora sana, kuanzia mchezaji mmoja mmoja, lakini pia timu. Na leo na ananipigia bana mambo. Mambo haya. Mambo haya. Mambo. Muona bana? Kwa hiyo nimeangalia mechi na wananchi wanatoka kupoteza mechi na Ihefu. Sifa ya mtu mkubwa huwa anguki mara mbili mfululizo.
Mtu mkubwa.
Mtu mkubwa na mtu makini huwa atelezi mara mbili. Yaani akikosea ana react haraka kwenda kuanalyze kwa nini nilianguka, wapi, anapata majibu kirahisi kwa sababu yeye ni bora.
Okay. Nilikosea wapi? Okay.
Yanga walipofungwa na Ihefu Sports Club, wajukuu wa Mbogomaji, wamerudi chini, hawakupanic, hawajashikana mashati, ukiacha ile ya mashabiki kurusha makopo uwanjani na nini, lakini ukiangalia level ya wachezaji, level ya management walikuwa down, wamecool, wako calm, wanajua kwamba that's football, kuna muda utapoteza, kuna muda utafunga, au sio?
Okay. Tunataka goli.
Wamekwenda wame analyze mchezo, wamerudi nyumbani. Wewe bwana, unaendeleaje?
Ndio production ya. Habari yako?
Uko vizuri?
Uko sawa sawa?
Safi, karibu.
Unachambua? Unachambua?
Nashusha vitu.
Vitu gani?
Tunapiga story na Diego tu basi.
Eh?
Tunapiga piga story Diego, tunapiga piga story.
Story tu.
CCM Kirumba pale.
Namwambia hivi, mtu bora na mtu mkubwa huwa haanguki mara mbili.
Eh.
Haswa.
Ukikosea ukiwa kwenye ubora wako unaweza ukarudi ukaanalyze niliteleza wapi, afu kusahihisha. Ndio alichokifanya Yanga.
Yeah.
Yanga haiwezi kufungwa mara mbili, sio jambo rahisi kabisa. Yaani sijui waje, lakini kwa level ya Yanga waliokuwa nayo hawezi wakapoteza mechi mbili mfululizo.
Sio rahisi.
Yaani wakipoteza hii mechi inayofuata wanaweza akashinda. Kwamba wadondoshe point 6 mfululizo sio easy. Na ndio maana Mechi ya leo ukiangalia wachezaji wote walikuwa na focus kubwa, walikuwa na userious mkubwa. Hata kikosi kilivyotangazwa kwamba sisi ni Yanga, yani tunafungwaje mara mbili?
Wanataka kitu wanaonyesha.
Ndio maana hata Geita walivyobana ile wamerudi nyuma, wanacheza mid block, wamekaa wako wengi.
Nyuma yuko Yonda.
Hata Gamondi kachanganyikiwa, kuna mtu akashika mpira akadunda mpira hivi, anaona vitu havitokei. Lakini mwisho wa siku inafungwa goli la kwanza na Pacome Zouzoua, Zizo wa Ivory Coast. My brother, pasi inapigwa na Dickson Job, BBD, Big Brain Defender, the Shark.
Jina lako hilo.
Hatari sana. Inachorwa pale kwenda kwa yao yao jeshi. Kakoa mara moja ya pili, ila naingia jamaa kasikaingia. Kapipa, kapita jamaa kapiga, anataka kutapika. Bwana vipi? Kaingia paka ndani. Ile pale kama mpira umemtoka kauchukua tena kaufinyia hapa. Kaseti kidogo tu. Yule Pacome anajua kufunga.
Mtu sana.
Amefriki yule mpira. Yule Sebusebu angejaribu kwenda pale.
Afiki.
Mbali sana.
Mbali. Na angeweza kutegua nyonga. Na nyumbani wanamtegemea.
Kuna watu wanamtegemea.
Na kuna mtu yule nyumbani nyonga ile kwake ni muhimu. Kwa sababu akitoka pale kuna mtu anaenda kuishughulikia.
Leo kazini kwa Sebusebu kwa kuna kazi kweli kweli.
Kuna kazi.
Ofisini kwa Sebusebu, nyumbani ameshika kichwa.
Namna gani?
Goli zuri umeona Pacome bonge la goli zuri sana. Na mimi naamini yule jamaa anajua sana mpira.
No, Pacome.
Pacome anajua. Pacome bonge la mchezaji.
Sawa. Ukiambiwa uchague mchezaji bora wa mchezo, utaenda na nani?
Wewe unataka mambo ya mchezaji bora bwana? Hujaona magoli mengine?
Nimeona kafunga Max.
Goli la pili kafunga nani? Stefani.
Kafunga Stephen Key, assist ya Max.
Maxi kaanza kashika mpira. Au bwana? Kwanza wako pale na muda. Muda Max Azizi. Sio? Yaani mpigwa pa mtu amesimama hapa kama mnazi.
Namna hii.
Azizi Max kachora pap. Kampelekea Azizi. Azizi kamrejeshea Max. Njiani Max kaingia shwa, kaingia ndani.
Karudisha kwenye kundi la watu.
Watu wengi. Watu wengi, ana akili sana yule. Smart boy kaichora pap, Azizi kapiga na mguu wake wa kulalia.
Kamba.
Mguu wa kulalia ule, unajua anapandia kitandani. Sio mguu wake wa kulia. Kaiweka pale. Chuma ya pili imekaa.
Kamba.
Goli la tatu mimi nasema Zanzibar greatest Mudathir Yahya Abbas.
Apewe sifa hapo.
Onditi bonge la kiungo. Wewe unamjua Onditi long time. Onditi kashika mpira, kapasiwa na mkongwe Vidic. Unamjua Vidic wewe? Kevin Yondan, Cotton Joyce, mwamba wa Mwanza Vidic.
Kwenye historia yake kucheka mara moja tu.
Nani Yonda?
Yondan. Na kuna
Watu wangapi waliocheka?
nakumbuka kuna aliwahi kucheka sio ndio alipata mahela burukutu zamani wanasajili.
Mara moja tu.
Kwenye usajili kutoka ilikuwa Simba kwenda Yanga.
Yaani mahela alikuwa mengi, unawekewa mezani mahela mengi.
Ndo akacheka.
Kuna dogo moja alitaka kumhoji Arusha akamwambia no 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 no.
Mimi sifanyi mambo.
Mchawi kuona. Sasa Yonda nikamwekea Onditi, Mudathiri ametoka umbali fulani ameenda kupress. Kamchanganya Onditi, Max kaiba. Mudathiri kama kamvuruga mpira ukaenda. Max kaivuta ya kwanza ya pili kaweka kiki. Chuma cha tatu.
Okay.
Kwa ukiangalia kwenye ile mechi kwa mtazamo wangu mimi, mchezaji bora wa mechi mimi nampa Max Mpia Nzengeli.
No.
Kwangu mimi ana deserve kuwa man of the match kwa sababu afanya kazi kubwa na jamaa sio anacheza namba ngapi. Sasa fikiria wewe timu yako ndio una Max, raha she.
Anacheza namba ngapi
Sio mvunja kuni ule ujue.
Max anajua boli.
Hajui, yani yule hajulikana anacheza namba ngapi.
kwa maana kila eneo uwanjani yupo.
Yaani pale itakuwa Gamondi akiingia mle ndani anaokota kwenye sema Yanga hawana mifuko. Zamani kwa jezi unaziweka kwenye mfuko.
Kwenye mfuko.
Kwa hiyo hamna kit manager zamani, wewe kijana huwezi kujua.
Anaokota jezi.
Yako kwenye shangazi kaja. Kwa hiyo mnakunguta hivi, mnazianika kwanza chini.
Unarushia kila mtu ya kwake.
Usitulie.
Zikoke jasho.
Si umekaa zinakunguta kidogo zinapata hewa.
Pale ndio ili zinapumua kidogo. Alafu zikishapumua
Ndio maana kwenye mfuko.
Okay.
kocha na kapteni ndio wanapanga timu. Kocha tulikuwa hatuna kwanza kapteni. Leo golikipa anakaa pembeni kwanza na bwana vipi wanapanga wenyewe ninyi mnasubiri timu.
Vipi leo? Kapteni anakuja kueleza pale kile makubaliano.
Anakuja kueleza bwana golikipa Hussein Mchungu namba 2 nini na nini. Kwa hiyo ukitajwa ndio unashuka kuchukua jezi. Unachagua unayoitaka wewe. Sio kwamba kila mtu ana jezi yake. Zamani mambo ya jezi namba mpira mtaani. Chagua namba 10. Sio nini na nini. Sasa Gamondi ikitoka ile begi kwa sababu wale si wana hela Yanga hela nyingi mabegi mazuri ya GSM. Fungua mzigo chwa. Anafumba macho. Hapo. Nani huyu? Chwa!
Anarusha.
Anarusha. Nani kadaka? Max chagua unakocheza. Nani Azizi?
Popote tu.
10 hiyo. Nani? Muda. Watu huyo sio muda hapa, anze muda kocha. Umechagua mwingine.
Sio mwenyewe huyo.
Sio mwenyewe.
Hatari sana. Hatari sana.
Wale watu dume bwana. Wako vizuri.
Anakubali.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, lakini point tatu muhimu sana kwa wananchi na zitawafanya warudi kwenye track.
Sawa.
Kwa sababu mnyama ana game na Singida.
Kesho.
Sasa pale Yanga wanaombea mnyama akaliokole na Singida.
Kesho.
Na lini pagumu.
Ili pale juu kidogo pale pale.
Nakumbuka mwaka jana, sio kumbuka moja moja.
Moja kati ya mchezo mgumu.
Pale pale elite pale.
Wenyewe ukisikia unajua tunacheza timu mbili, wapi bwana, timu si moja ile bwana.
Timu mbili, timu gani, timu gani?
Sijui.
Labda Singida ya zamani na Singida ya sasa.
Ah, okay. Ndio tafsiri yao.
Yaani Singida ya zamani na Singida ya sasa.
Na Singida hii.
Maana ya zamani ilikuwa ni nyingine.
Inachanganya. Na hii nyingine.
Maana utasema unajua sisi tunakwenda
Singida United na
Na Singida Big Stars.
kucheza na timu mbili.
Stars.
Timu mbili, timu gani? Wewe unajua? Timu moja ile. Timu moja.
Bana hatari sana, hatari sana.
Hatari.
Bana mimi ngoja niendelee na michakato.
Safi. Lakini ndio hivyo. Sema nimeenjoy bwana.
Bwana,
Umeenjoy?
kabla hujaondoka, Kamwe kashangilia sana.
Nilikuwa namuona jukwani reaction yake.
Umeona? Nini hawa?
Ile lugha ya mwili kama kwamba ilikuwa kile kikosi ndio hiki sasa, unaona mambo?
Nini hawa?
Kile kikosi ndio hiki.
Hiki ndio chenyewe.
Ndio chenyewe hiki.
Nimeona nini?
Kile ndio kikosi chenyewe, si unaona?
Nini ndio kikosi? Unaona nini sasa?
Alikuwa wapi? Gamondi vipi bwana?
Ale bwana mengi pale. Sasa fikiria kama leo mwananchi ameng'ang'aniwa tena. Mji unakuwa mdogo huu.
Kwa hiyo ile reaction yake ndo tafsiri ya hayo.
Anasema hiki kikosi ndio chenyewe.
Hiki ndio chenyewe.
Kwanza unajua kwenye mtandao wake aliandika kabisa kikosi cha makundi cha robo finali ligi ya mabingwa. Ukiangalia Gamondi kikosi ambacho alikipanga leo, unaona kabisa kwamba leo kazini, ofisini kwa Geita kwa kuna kazi.
Kuna kazi.
Kwa kuna kazi ngumu sana.
Kale wakuwa pelekea bora.
Aki bwana ametoka msema sana.
Yaani unapangiwa timu ambayo inakulazimisha kufanya makosa. Ndio Yanga inakulazimisha kufanya makosa.
Ndio Yanga.
Alikuwa anamzungumzia Max. Hata mimi nampa tiki kwamba yeye anaweza kuwa ndo nyota wa mchezo kwa
Max Kabisa.
Mchezaji bora.
sababu jamaa ana akili sana. Assist aliyompa Azizi kwa engo aliyokuwepo, kwa nafasi aliyokuwa na kasi aliyokuwa nayo na ule mpira. Unaona kabisa kwa mtu mwingine kwa kawaida kawaida tu unaweza ukahisi kwamba anatamani afunge yeye mwenyewe.
Mvunja kuni.
Lakini kiukweli kwa sababu tunacheza kwa ajili ya timu, angalia aliyopiga kama vi ndogo sana yani. Aimalizie yani.
Mahesabu mengi.
Afu inamkuta Azizi ambayo ukianza kuangalia kimsingi Azizi sihisi kama alikuwa tayari ndani ya 18.
Alikuwa bado, alikuwa amesogea kidogo.
Alikuwa bado, lakini anakuja peke yake. Anakanyaga tap. Sasa muangalie mlinda mlango namna alivyoteseka. Bwana kufuatilie tu namna alivyoteseka wakati Azizi
Kashuti kadogo kama kadogo.
Kama vile nafika afu wafiki.
kachana msamba mmoja hivi ule msamba mfupi ule.
Pagumu pale.
Ogopa.
Mimi nishawahi kuwa goalkeeper katika eka eka, unajua bwana mambo ya tunacheza cheza mpira nyanda hamna.
Msamba mkuu.
Nani anaweza kudaka ndio anaingia mie.
Ukaenda kwa nyanda.
Ah kaka.
Nyanda wewe.
Kudaka ni kazi ngumu.
Sasa kimo zishie sana.
Ah, Kaseja kwa goalkeeper bora miaka yote 20 na kitu.
Sasa Kaseja na wewe.
Sasa kimo kimeingiaje?
Kimo kwani Shigi ni mrefu?
Golikipa lazima uwe kimo kirefu.
Shigi Diarra mrefu.
Kimo kimeingiaje kaka?
Shigi Diarra, Shigi wastani tu huyu, short man, timing. Goalkeeper sisi wakati
Okay, Shaban Kado pia.
Yes.
ule ukiwa goalkeeper mfupi hutakiwi kucheza nje ya mstari wa goli mara nyingi.
Usitoke.
Usitoke kwenye mstari kwa sababu ukitoka mbele ukining'inizwa juu uwezo uka stretch kucheza, lakini ukiwa karibu na mstari ikipigwa nimesema fingertip saving.
Ufati, yeah, ufati.
Ndio maana Juma alikuwa na, ukimwangalia Juma maisha yake yote, Juma hachezaji mbali na mstari wa goli,
Yeah.
Kwa sababu sio mrefu.
sio mrefu,
Okay.
Hata Ahmada pia ni mrefu.
ingawa
Nani?
Ahmada.
Amada yule wa Azam
Ali Ahmadi.
Yes.
Yule mrefu sana, Mrefu.
mrefu, lakini ananing'inizwa pia.
Una mkono wake yule kama ukiangalia kitu kimeanzia hapa.
Yule Ahmada akisimama kwenye goli hivi anagusa hivi, lakini anawekewa pale na achukui muda mwingine.
Mrefu.
Mtu akitafuta far post utafikaje kaka?
Huwezi fika.
Huwezi kufika. Ilipigwa kiki my brother, ni dive. Nikaenda kule nikaiweka nje pale. Ikapiga hapa mkono, chuma imekaa.
Wewe bwana. Mwamba umelia tuishie hapo.
Ilipigwa ile kiki.
Kama anazijaza.
Wewe. Una dai vipi wewe? Dai wa namna gani?
Wewe. Yaani kwanza jamaa anakuja. Unajua nyanda unasimamia kwanza?
Unaruka ruka na vidole.
Unaruka ruka hivi. Jamaa anakuja akamwachia. Kaba huyo, kaba kaba. Nimetoa macho kama nakufa. Jamaa aliachia kiki ile.
Nilidive namna hii.
Na mikono miwili hivi.
Kanyosha mbali.
Sasa tunaenda kugusa. Nilitanua nikaenda nikaigusa ile. Naimalizia hapo kaingia kuna deki. Nimeumia. Watu nje hata hivyo umejitahidi. Yanga huyo.
Wanakusifia. Majukwaa yapiga makofi.
Kama saa. Wewe hatari. Mimi nilikuwa nataka ziara yule anifikika.
Wewe bwana
Si aishi sio unasema.
Bwana bro.
kazi
Sema kuna mahali nimemsikia leo kubwa.
Mwamba.
Sikuwahi kujua.
Kweli.
Kwenye nini tena?
Sikuwahi kujua kwenye zile issue yupo na yeye.
Mambo gani tamthilia au? Mambo gani?
Ile mambo yenu yale.
Nitakwambia.
Yapi hayo?
Mpenzi.
Sasa mambo ya tamthilia au tamthilia
Nime
Sio tamthilia, kuna kitu kingine
ndefu?
wale
nimesikia leo au mnasikia vibaya?
Sio mimi.
wale yale mambo ya tamthilia yale.
Ni yeye.
Huwa ukimkuta anasoma mambo ya dubbing ya tamthilia za Azam 2. Mpenzi. Vipi Snack boss.
Sonax boss. Habari yako? Unanitesa sana. Mwanangu Sawana yuko wapi?
Bwana kaerini.
Baadaye basi.
Poa. Hatari sana. Waruge.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.